Lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ahbab Rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimesimama kufuata amri. Hadhara hii ni kubwa, mwenye macho haambiwi tazama. Kuzungumza mbele ya kiongozi wetu, mlezi wetu, baraka yetu, Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar hafidhahullah, ameniruhusu nizungumze katika hadhara hii. Imtithalu al-amri khairu min suluki al-adab, na mimi nafuata amri yake na ruhusa yake insha Allah, kwa dua zake Mwenyezi Mungu namuomba niafikie kwa yale machache nitakayoyazungumza. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiyo sababu sisi leo tumekusanyika hapa min qabaili shatta wa biladi shatta. Katika abiati nilizoanza kuzungumza, Hassan bin Thabit huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad, alipanda juu ya mimbari ya Mtume Muhammad na akayasema maneno haya akiwa mbele ya Mtume Muhammad, wa ajmalu minka lam tara qattu aini, uzuri wako jicho langu halijawahi kuona. Wa ahsanu minka lam talid nisau, urembo wako wanawake bado hawajazaa. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa hali ya kuepushwa na kila aibu. Kaannaka kad khuliqta kama tashau, umeumbwa kama namna unavyotaka wewe. Ndio yule mshairi asema, wallahi law ma'ul bihari bijam'iha kana almidadu liwasfi Ahmada ma kafa, lao bahari yote igeuzwe kuwa ni wino wa kalamu, kisha kalamu iandike sifa za Mtume Muhammad, bahari itamalizika na sifa za Mtume zinaendelea. Leo kuna mambo mawili ningependa kuyazungumza katika khutba hii. Jambo la kwanza ni katika kitabu cha Albidayatu wan Nihaya ya Ibn Kathir, ambaye huyu ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Ukienda katika Albidayatu wan Nihaya utapata haya nitakayoyazungumza ya kwamba Iblis toka Mwenyezi Mungu kumuumba na mpaka dunia itamalizika, hasira za Iblisi zilikuwa ni nne. Inna Iblis, Iblisi inasemekana alikasirika, alipiga vitunu mpaka sauti yake ikasikika, zile hisia zake kwamba ana hasira. Wakati hina lu'ina wa hina uhbita wa hina unzilat al-Fatiha wa hina wulida an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Hasira ya kwanza ni pale alipolaaniwa, alikasirika. Hasira ya pili ni pale alipotolewa peponi, alikasirika. Hasira ya tatu ilipoteremka suratul Fatiha, alikasirika, alinuna, akapiga vitunu mpaka sauti ikasikika. Lakini hasira ya nne, wa hina wulida nabii sallallahu alayhi wasallam. Sasa hapa twendeni kisaikolojia. Siku alipozaliwa Mtume, Iblisi alikasirika mpaka akaonyesha zile hisia zake kwamba na hasira, mpaka sauti ikasikika. Leo sisi tunapoadhimisha mazazi ya Mtumi huwa tunamkhalifu Iblisi. Wanaokataa haya wanamuunga mkono Iblisi. Mambo kama haya ni lazima yafahamike na ni lazima tuyafahamu. Leo hapa Mkuranga imeenea nuru ya Mtume Muhammad, na nyuso zote hapa zina furaha na Mtume Muhammad. Clip moja ambayo inasambaa sana, na wallahi nilivyoingia hapa Mkuranga kuna mabwana wawili walinifuata na wakaniambia haya haya ambayo mimi nimeyaona. Ni clip moja inayozungumzwa, moja katika mambo yaliyozungumzwa na Sheikh Jafar al-Barzanji, na leo hapa sisi twasoma maulidi ya nani? Ya Barzanji, au sio? Sasa hakuna mahala pa kumtetea bwana mkubwa kama huyu ila katika hadhara hii ya Mtume Muhammad. Jambo linalosambazwa ni lipi? Katika Barzanji kuna sehemu au kuna kipengele kinachosema assalamu alaika ya mahiya dhunub, amani iwe juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. Sasa mtu anamkufurisha Sheikh Jafar al-Barzanji ya kwamba anasema mwenye kufuta madhambi ni Mwenyezi Mungu. Kwa nini Sheikh Jafar al-Barzanji anasema ya kwamba mwenye kufuta madhambi ni Mtume? Fakam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqim. Ni wangapi wanaotia ila wanaopotosha jambo ambalo kwamba ni sahihi, lakini wa afatuhu min alfahmi saqim, kumbe tatizo ni kwamba fahamu yake ina maradhi. Kabla hujashika kitabu cha Barzanji kudondoa, kwanza piga goti, soma lugha ya Kiarabu. Sheikh Jafar al-Barzanji ni nani mpaka kuweza kutunga sajii ziliomo katika kitabu cha Barzanji? Assalamu alayka ya mahiya dhunub. Lugha ya Kiarabu kuna al-isnadu ila al-makan, kuna al-isnadu ila sabab, kuna isnadu majazian. Hizi ni katika fani yatakiwa uzielewe, kisha ndio uchukue kitabu cha Barzanji usome. Al-isnadu ila al-makan wa akhrajatil ardu athqalaha. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema wa akhrajatil ardu athqalaha, na siku ambayo kwamba ardhi itatoa ile mimea. Sasa hapa kwa nini hakutajwa Mwenyezi Mungu? Al-mukhriju huwa Allah wal ardu makanu al-ikhraj, mwenye kutoa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu hapa hakutajwa, imetajwa ardhi na mwenye kutoa ni yeye. Hapa tunasema al-isnadu ila al-makan. Kuna isnadu ila sabab. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Anayetuzidisha sisi imani ni Mwenyezi Mungu. Siku zote tuomba dua, Allahumma rzuqna imanan kamila wa yaqinan sadiqa, ama sio? Mwenye kuzidisha imani ni Mwenyezi Mungu, lakini hapa imetajwa aya al-isnadu ila sababi, kwamba hii aya ndiyo sababu, sio yenye kukuzidisha wewe imani. Mwenye kukuzidisha wewe imani ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alayka ya mahya dhunubi, al-isnadu isnadan majaziyan ilaqatuhu sababiyya. Wal-lughatu al-arabiyya tarkhusuna an nusnida al-fi'la ala ghairi fa'ilihi al-musamma bil-majazi al-aqli. Kasomeni lugha ya Kiarabu, na mifano hii ipo kwa sababu ya mahya dhunub ilaqatuhu sababiyya. Sasa tuangalie, je, Mtume Muhammad ni sababu ya sisi kusamehewa madhambi yetu?
Sheikh Jafar al-Barzanji hakumwambia Mtume direct, wewe ndiye mwenye kufuta madhambi, bali alimwambia Mtume, wewe ni sababu ya sisi kusamehewa madhambi. Ndio Mwenyezi Mungu pale aliposema kwenye Qur'ani, walau annahum idh zalamu anfusahum jauka. Mbona Mwenyezi Mungu akusema jauni, waje kwangu? Walau annahum idh zalamu anfusahum jauka, pindi watakapojidhulumu nafsi zao wakafanya madhambi, jauka. Hii kafu ni ya khitabu, ni ya Mtume Muhammad, waje kwako. Je, tukifika kwa Mtume ndio nini? Inaendelea aya, walau annahum idh zalamu anfusahum jauka fastaghfaru llaha wastaghfara lahumur rasulu. Ndio hiyo ya mahya dhunubi, wastaghfara lahumur rasul, na Mtume awaombe istighfar. Kwa maana istighfari zetu sisi hazitoshi mpaka tupate istighfari ya Mtume Muhammad. Ndio Mwenyezi Mungu alivyozungumza kwenye Qur'ani, wastaghfara lahumur rasul, wakifika kwa Mtume wakamwomba msamaha Mwenyezi Mungu, haitoshi, wastaghfara lahumur rasulu, na Mtume Muhammad istighfar, la wajadullaha tawwabar rahima. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu pia alimwambia Mtume Muhammad, fasalli alaihim inna salataka sakanun lahum, waombee dua Muhammad hao ummati wako, hakika ya dua yako kwao sakanun lahum, hupata utulivu. Istighfari ya Mtumi, kwa kuwa yeye ndiye sababu ya sisi kusamehewa madhambi yetu, kwa kuwa yeye ndiyo sababu leo tumenusurika na adhabu za Mwenyezi Mungu. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Zote hizi nusra tumezipata, hatupati adhabu, twasamehewa madhambi yetu kwa sababu ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo unaposikia assalamu alaika ya mahya dhunub, ujue hii ni isnadan majaziyan, ilaqatuhu sababia. Haya ni mambo madogo sana ambayo tulikuwa tukiyasoma sisi tulivyokuwa tuko ibtidai mutawasita, lakini leo pate mtu ayazungumza, amkosoa mwenye Barzanji, amshirikisha. Mabwana kama hawa lazima tuwatetee, na hakuna sehemu ya kutetewa ila isipokuwa ni katika hadhara hizi za Mtume Muhammad. Kwa hivyo chochote utakachokukiona katika hichi kitabu cha Barzanji kimeandikwa, usipate tatizo. Ukiona sehemu yoyote, mbona Mtume hapa kasifiwa, kapewa sifa ya Mwenyezi Mungu, sisi twakwambia al-ishtiraku fil wasfi la yani al-istiwaa fil maratib. Kushirikiana katika sifa haina tatizo, daraja ni tofauti, sifa zinaweza kuwa sawa. Hata hospitali mimi naweza kwenda nikaambiwa huyu daktari bana na yule daktari, yule daktari, sifa zao ni moja, ni madaktari, lakini daraja zao tofauti. Huyu daktari wa upasuaji, yule daktari wa meno, yule wa jicho, yule wa pua, au sio? Sifa sio tatizo kuwa moja, lakini daraja haziwezi kuwa moja. Sifa ya Mtume ni mbali, unaweza kupata sifa zimeshirikiana, lakini daraja ya Mtume ni mbali na daraja ya Mwenyezi Mungu ni mbali. Na masail kama haya yapo katika Qur'ani. Kabla ya sisi kujadili kitabu cha Barzanji, tuisomeni Qur'ani. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwatil matin. Anayetoa riziki nani? Ni Allah. Lakini kwenye Qur'ani pia mwanadamu amesifiwa kwamba anatoa riziki. Wa idha hadhara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu. Hapa pia tunaambiwa kwamba mwanadamu anatoa riziki kwenye Qur'ani, kwa nasi ya Qur'ani. Allahu yatawaffa al-anfus, anayefisha nani? Mwenyezi Mungu, kwa nasi ya Qur'ani. Lakini humo humo ukiingia utakuta anayefisha si Mwenyezi Mungu. Qul yatawaffakum malakul maut. Sasa ni vipi katika hizi aya? Tumefahamiana vizuri?
Nadhani mmeelewa. Sasa mifano hii ni mengi. Kabla hatujajadili Barzanji, tuijadili kwanza Qur'ani kwa zile fahamu ambazo kwamba zinapotoa mambo kama haya, kisha ndio tuje katika Barzanji. Kabla ya kuja masaili ya furu', kwanza tuendeni katika aslul usul, kisha ndio tuje katika nini, mambo ya furu'. Ya kuzungumzwa ni mengi, na si adabu wala si heshima mimi kutukua muda mrefu mbele ya Samahat Mufti kuzungumza sana. Khairul kalami maqalla wa dalla, bora wa maneno ni maneno machache. Na nimefurahi katika msafara huu nilokuja. Nimekuja na Sheikh Abubakar bin Yusuf, ametoka Uingereza. Hawa ni katika watu wakubwa ndani ya London walofanya harakati kubwa ya twarika kumtangaza Mtume Muhammad. Nimeandamana naye, tuko pamoja. Hii ni kheri kubwa katika mji kama huu kupata wageni wakubwa kama hawa. La mwisho ni kusema Mwenyezi Mungu twamuomba katika hadhara kama hii asiyotuondoe ila ametusamehe dhambi zetu. Mwenyezi Mungu atuzidishie mapenzi ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atujalie siku ya Kiyama tufufuliwe minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihina wa hasula ulaika rafiqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.